Dunia ya leo sio dunia ya jana. Na wimbo wetu watu wote wanasema sasa tunatoka kwenye teknolojia ya kizamani kwenda kwenye teknolojia ya kisasa. Na hatuwezi kwenda kwenye teknolojia ya kisasa kama hatuna vifaa kama hivyo. Sasa nyinyi msije mkawe watoto wapumbavu. Mnaletewa vifaa na vifaa msivitumie. Mnaletewa vifaa, vifaa mkavitumia vibaya. Mnaletewa vifaa na nyinyi msiwe na shukurani na wale waliowapa nini vifaa. Shukurani yenu ni pale mtakapovitumia vizuri vikaleta mwitiko chanya, sio hasi, kwa maana ya kuleta mabadiliko katika ujifunzaji. Tunachotaka kukiona hapa ni mabadiliko. Tumepokea vifaa, vifaa hivi vinatusaidia nini?
Vifaa hivi vitawezesha wanafunzi na walimu katika kujifunza na kufundisha programu za kompyuta, kutengeneza maudhui na kutafuta maarifa kupitia mtandao. Ushirikiano wao umekuwa muhimu katika kuwapa wanafunzi wetu ujuzi wa karne ya 21 na kukuza mawazo ya ubunifu na kutatua changamoto za kujifunza.
Maabara hii ya kisasa itawawezesha wanafunzi wetu kujifunza kwa vitendo masomo ya kompyuta, kufanya utafiti wa kitaaluma na kukuza ubunifu wao katika nyanja mbalimbali.
Nne. Na pia ningependa kuwashukuru Siena Digital Promise ambavyo wameweza kutusaidia kupata vifaa vya kusomea. Hivi vifaa kama computers zinasaidia kutupa maarifa mbalimbali. Kama vitabu, unakuta siku nyingi waga vitabu waga vinabadilika, sio kwamba vitabu vinabaki vile vile, lakini kupitia hizi computers tunaweza tukapata hizo materials kwa urahisi.
Kupitia vifaa hivi tutaweza kujifunza. Katika shule yetu tulikuwa tukijifunza tu kupitia vitabu na kupata baadhi ya material ilikuwa mpaka mwanafunzi ukatafute mwenyewe, lakini kupitia vifaa hivi kutoka Siena Digital Promise tutaweza kutafuta baadhi ya material na kuweza kujifunza hata kukuza uwezo wetu wa kufikiria.